Benki ya CRDB tawi la Korogwe katika kipindi hichi cha mwaka 2024 wamefanikiwa kukabidhi matrekta mawili, bajaji, pawatila, guta pamoja na pikipiki, yote vikiwa na thamani ya shilingi 195,560,000, ambapo leo benki ya CRDB tawi la Korogwe kwa kushirikiana na mfanyabiashara wa pikipiki, bajaji pamoja na maguta anayejulikana kwa jina la Msofe wamekabidhi pikipiki pamoja na guta kwa kikundi cha wamiliki na madereva bajaji, pikipiki pamoja na maguta hapa wilayani Korogwe, Umabako. Akizungumza wakati wa kukabidhi pikipiki hizo na guta, meneja wa benki ya CRDB tawi la Korogwe ndugu Leonard Paul amesema ni vyema vijana wakaacha utamaduni wa kutunza fedha kwenye magodoro, badala yake wanapodunuliza walete fedha zao benki na kuzitunza, kwani ndio sehemu yenye usalama zaidi.
Ndugu zanguni, tumewaita hapa leo ili mje mshuhudie makabidhiano ya pikipiki. Hizi pikipiki zimetoka kwa mkopo kutoka benki ya CRDB tawi la Korogwe, ambako benki ya CRDB tawi la Korogwe inashirikiana na ndugu yetu Msofe ambaye yeye ana duka barabara ya Manundu, ambako yeye anauza bajaji, anauza pikipiki, anauza guta, na sisi pia tunashirikiana na chama cha Umoja wa Madereva na Wamiliki wa Bodaboda Korogwe UMAWABAKO katika kutoa mikopo. Dhamana za mkopo ni pikipiki yenyewe pamoja na chama chenyewe, ule umoja wao ni dhamana kwa ajili ya mkopo huo. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana, tumeshatoa pikipiki za kutosha, na leo tunamkabidhi ndugu yetu Ali pikipiki mpya kabisa 0 kilomita, ambako anaenda kufanya kazi za kunyanyua uchumi. Benki imekuwa ikifanya biashara na wateja wadogo wadogo kama wamiliki wa bodaboda, madereva wa bodaboda, kuhakikisha tu kwamba chumi zetu zinanyanyuka. Natoa mwito kwa wale bodaboda, kila mkiendesha bodaboda kwa siku hakikisha mnaweka pesa benki ili tuweze kujua kwamba uwezo wenu wa kifedha uko namna gani. Msije mkaficha pesa katika magodoro au chini ardhini, zileteni benki ili ziweze kuingia katika kitu tunachokiita financial inclusion, tuweze kuzijua na ziweze kuingia katika uchumi wa Tanzania. Fursa za CRDB ni nyingi na tunatoa mikopo mbalimbali katika vyombo vya moto, bodaboda, bajaji, gukta, mafuso, matrekta, mabasi makubwa, masemitela. Kwa hiyo kama unataka uje tu CRDB tuweze kukopesha mikopo hiyo ili ukafanye kazi, uweze kuinua uchumi wa nchi na uweze kufanya marejesho. Benki ya CRDB ni benki rafiki na wananchi wadogo wadogo, tunawaita ni microfinance, wale wadogo wadogo kabisa, wateja wadogo wadogo na wakati. Hao ndio wateja wetu. Sio wale wakubwa tunawapokea, lakini hawa wadogo tunawapenda zaidi kwa sababu tunataka tuwakuze, ili huyo aliyenunua pikipiki afike mahali anunue trekta, awe na mkulima, lakini pia afike mahali anunue fuso na akuwe mpaka awe na semitela. Lakini sasa hivi tumesikia kuhusu utalii wa Bungu, tumesikia kuhusu Royal Tour ya mama. Sisi tunatoa magari ya tours, tunaita safari car loan. Wale wanaotaka kufanya utalii waje wachukue mikopo, wanunue Land Cruiser mpya, Land Rover mpya, zile basi ndefu, ili waweze kufanya kukuza utalii wa Pangani, utalii wa Bungu, utalii wa Tanga nzima, kwa sababu Tanga sasa imefufuka kiutalii. Natoa wito hususan kwa madereva wa bodaboda na bajaji kwamba chombo cha moto unapokunywa kileo, labda umekunywa glasi moja, chombo cha moto huwa kinakunywa glasi mbili. Kwa hiyo wawe makini sana. Sheria inasema do not drink and drive. Usije ukanywa alafu ukaanza kuendesha. Usiendeshe mwendo kasi. Mwendo kasi unaua. Epukeni kuendesha mwendo kasi katika barabara zetu za lami, hususan hapa Korogwe ambako yako mabasi mengi na malori mengi ambayo yanapita.
Akizungumza mara baada ya kupokea pikipiki yake, mmoja wa wanufaika waliokabidhiwa pikipiki siku ya leo amesema.
Jina langu naitwa Ali Amili, ni mkazi wa hapa hapa Korogwe. Naishukuru sana benki ya CRDB kwa kuweza kuniwezesha kupata mkopo kupitia chama chetu cha Umawabako. Kwa hivyo naishukuru sana benki ya CRDB. Wito wangu kwa vijana wenzangu ni kuweza kujiunga kwanza na vikundi kama hivi, kwa mfano Umawabako, kwa sababu inaweza kukuongoza wewe ukafikia malengo, lakini pia tusiogope, kwa sababu ukiogopa ina maana unaweza ukaingia kwenye kazi hatarishi tofauti tofauti mtaani na mwisho wa siku ukaingia kwenye matatizo, na hiyo inasababishwa na uelewa mdogo wa sisi vijana. Lakini tutakapokuwa tumejiunga kwa wenzetu, kwa mfano chama cha Umawabako, basi kitakuongoza wewe na wewe unaweza ukafikia tu malengo.
Kwa hivyo tusiogope, kwa sababu ina maana ukijiunga na Umawabako na watakuunganisha pia na CRDB na fursa nyingine tofauti tofauti zinazopatikana kwenye eneo ambalo wanapatikana viongozi. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana Umawabako na ninaishukuru sana CRDB kwa kuweza kunifanikisha leo mimi kuweza kufikia kwenye hatua hii niliyopo sasa.
Nao maafisa wa benki hiyo ya CRDB tawi la Korogwe, akiwemo Toheri Nzogela, meneja wa huduma kwa wateja, na Lucy Anthony Chua, afisa mikopo katika benki hiyo, walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mr. Toheri Nzogela, ni meneja huduma kwa wateja tawi la Korogwe. Tunawakaribisha sana wateja wetu, na kama mlivyoona leo tumekabidhi pikipiki, na sisi tumekuwa tukifanya hii biashara ya kukopesha wakazi wa Korogwe na wajasiriamali wa Korogwe ili kuhakikisha kwamba tuna sapoti katika kuinua uchumi wa vijana, na tumeona kwamba vijana wengi wana ndoto ya kumiliki pikipiki au bajaji au guta, lakini changamoto kubwa imekuwa ni mtaji. Na sisi leo tumekuja kutoa hilo jibu la changamoto ya mtaji kwa kuwapa mkopo nafuu kabisa ambao unapatikana kwa haraka kabisa. Jukumu lako wewe kama kijana au kama mjasiriamali, wewe tafuta pikipiki kama ulivyoona tayari wengine wameshaweza kupata, tuletee hiyo invoice na sisi tutakupa mkopo wa pikipiki mapema. Na tumejipanga kama idara ya huduma kwa wateja kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata hii mikopo kwa haraka ili kuweza kukimbizana na malengo yao na hatimaye kuweza kuinua uchumi. Tunajua kabisa kwamba bajaji, pikipiki ni wadau wakubwa wa maendeleo, kwa sababu ili mfanyakazi aweze kuwahi ofisini atatumia pikipiki au atatumia bajaji, lakini ili kuweza kukimbizana na biashara, kuweza kuokoa muda, hawa ni wadau muhimu sana. Kwa hiyo sisi kama benki tumeona tusikae nyuma, tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa Korogwe, mambo yaweze kwenda kwa haraka, lakini pia vijana wetu waweze kuinuliwa kwa uchumi. Karibuni sana katika benki ya CRDB, sisi tuko tayari kuwahudumia.
Kwa majina ninaitwa Lucy Anthony Chua, ni afisa mikopo benki ya CRDB tawi la Korogwe. Niko mbele yenu kuwasisitiza wale wote wanaotumia vyombo vya moto barabarani kwamba CRDB kama CRDB inatoa huduma ya bima. Bima ambayo unaweza ukakata bima kubwa, unaweza ukakata bima ndogo, na tuna bima mpaka ya siku moja. Ina maana una uwezo wa kukata bima kwa muda wa siku moja. Bima hizi zinapatikana benki ya CRDB, ambapo tunakatia kuanzia vyombo vya moto vya pikipiki, bajaji, guta, magari makubwa mpaka mabasi ya usafirishaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana CRDB kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya bima kupitia kwenye vyombo vya moto pamoja na majumba yetu nyumbani pia tunahudumia. Asanteni sana.
Kwa upande wake, mfanyabiashara wa pikipiki, maguta pamoja na bajaji hapa wilayani Korogwe, pamoja na viongozi wa chama cha wamiliki na madereva bajaji, pikipiki pamoja na maguta Umabako, walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni mfanyabiashara muda mrefu kidogo, nauza mapikipiki, maguta, bajaji, vyote vinapatikana. Ukinunua pikipiki, ukinunua guta, kuna ofa zinapatikana. Unaweza ukafanyiwa service bure, ukawekewa petroli, mafuta, nini oili, ukapata na vifaa kama unapata jaketi, helmet, zawadi hizo zinapatikana. Mimi kwanza nashukuru sana kwa kufanya biashara na CRDB Benki kwa kunikubali kuungana nao kufanya biashara. Kwa hiyo naomba wateja wengi wajitahidi waje wafike CRDB. Wakifika CRDB na mimi nimefanya biashara.
Kwa majina naitwa Hakimaa Mohamed Rashidi, ni mwenyekiti wa chama cha Umabawako, umoja wa madereva na wamiliki wa bajaji Korogwe. Ni chama ambacho tumesajili Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ni chama kikubwa kwa ajili ya kuwakomboa vijana, sababu vijana wa Korogwe lazima tuamke kiuchumi. Lakini pamoja na hayo, baada ya kusajili chama tukaona la tutapataje fursa, tukasema tumfuate meneja wa CRDB tumuombe kwamba kuna mikopo ya vijana ya bajaji nini. Basi akatupokea kwa mikono miwili, akasema mikopo ipo mingi tu, na kweli tumeshukuru leo tunakabidhi vijana wetu mikopo ya pikipiki na maguta. Mimi naomba madereva wote wa bajaji na wamiliki wa bajaji na pikipiki waje wajiunge kwenye chama cha Umabawako. Ni chama mkombozi. Usifuate chama ambacho hakiwezi kukufikiria, kwa maana kuja kwenye benki ya CRDB ni kukufikiria. Viongozi wana maono ya kuwafikiria vijana wao ili tutoke hapa tulipo twende mbele. Wilaya ya Korogwe ni wilaya kubwa, hususan mbele tunakuwa ni mkoa. Kwa hiyo nawaomba vijana wengi waje Umabawako, tupo kwa ajili yao, sisi ni viongozi wao, Tunachofanya tutafanya ili vijana wote tuamke kwa pamoja.
Kwa majina anaitwa Rashidi Ali Yahaya, ni dereva na ni mmiliki na ni mwanachama wa Umabako wilaya ya Korogwe, lakini pia vile vile ni mweka hazina wa chama hicho cha Umabako. Mimi nitoe wito tu kwa madereva wenzangu kwamba suluhisho la kupata mkopo wa CRDB ni uje kwenye ofisi zetu pale kwa Mheshimiwa Maro Majengo, uweze kufuata utaratibu ili uweze kupata fursa ya mkopo kutoka CRDB. CRDB ndio suluhisho la mwisho kupata mikopo ya bei nafuu. Lakini vile vile nitoe wito kwa madereva wote kwamba tuwe makini katika barabara zetu. Sasa hivi huu mji umekuwa, vyombo vimeongezeka. Kwa hiyo cha msingi ni kufuata sheria barabarani na uhakikishe umepata leseni yako, ili ukija katika ofisi zetu basi tunapata urahisi wa kuweza kushughulikia masuala mazima ya mkopo. Kwa hiyo mimi kama mweka hazina natoa wito huo, karibuni sana sana sana. CRDB ndio suluhisho la mikopo.
Jina langu naitwa Fredi Rabi Maro. Tunajishughulisha na shughuli za udereva na tuko na wamiliki pia wa vyombo vya pikipiki, bajaji na guta. Leo tupo hapa kwa ajili ya kukabidhi ndugu zetu vyombo vyao ambavyo wameomba mkopo kupitia chama chetu cha Umawabako kuja kuomba mkopo benki ya CRDB. Kwa maana hiyo chama chetu tunafanya kazi na benki ya CRDB. Tumepewa dhamana hiyo, tunawaleta wateja ambao wanapitia kwenye chama chetu, wanakopeshwa na benki ya CRDB kwa ajili ya kupata fedha taslim kwa ajili ya kupata vyombo vyao vya moto, kama ni pikipiki, ni bajaji, ni guta, ni choice ya mtu anachopenda. Kwa hiyo leo tupo hapa kwa ajili ya kukabidhi na tunashukuru sana benki ya CRDB kwa kutuamini sisi kama chama cha Umabawako na kutupa fursa ya sisi kuweza kujitoa kutoka hatua moja kwenda nyingine kiuchumi.
Nikiripoti kutoka hapa benki ya CRDB tawi la Korogwe iliyopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.